Nimechaguliwa katikati ya wengi, kwa maana yake ni kwamba ule wito ambaye Bwana ameweka ndani yangu, kuna wengi ambao nimezungukwa nao, lakini wa kwangu ni tofauti, na wito huo upo kwa ajili ya kutimiza ama kutendea kazi lile kusudi ambalo Bwana ameweka ndani yangu. Amina. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 29. Hatuwezi sote tukafanya kitu kimoja, hapana. Tofauti ya utumishi wetu unatokana na wito. Unatokana na wito. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 wa 29.
Neno la Mungu linasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda muujiza? 30 anasema wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? 31 anasema takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Ukiachia hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona eh? Sio wote kama Biblia inavyosema hapo watafanya uponyaji, sijui watafanya nini. Kila mmoja ana jinsi yake kama jinsi alivyoitwa. Kwa hiyo wewe kama wewe, tambua leo kwamba umechaguliwa katikati ya wengi, kwamba ule wito uliowekwa ndani yako Mungu alikusikiliza. Wakati Mungu anakufanya na kuumba wewe, ile stamina aliyoweka ndani yako ndio inaambatana na kulingana na wito uliowekwa ndani yako. Sasa tunapokwenda kujiengua hapo na kuingia kwenye vitu vingine, hatuna stamina ya kubeba hayo, na ndio matokeo yake unaweza ukajikuta kwamba unaharibikiwa katika utumishi ama hata kama katika lolote lile ambalo unalolifanya. Kwa hiyo nielewe kabisa kwamba Mungu amenichagua mimi na ameweka wito ndani yangu, na katikati ya watu wengi waliokuwepo, hilo ndio ameona mimi linanifaa kubeba. Na hilo tu linatosha kukupa ujasiri kutembea nalo.
Amina.
Amen. Hilo tu linatosha. Mimi hilo linanipa ujasiri kwamba aha, Mungu umeona basi na mimi nakaza na kwenda nafanya. Umeona? Bila kujiangalia, bila kuona sijui nini. Na hilo sasa ndio linaendelea kunisukuma mbele na kwenda na kwenda na kwenda. Kwa sababu sio wote tutatakiwa kutabiri. Sasa hivi kila mmoja anataka kutabiri. Kila mmoja anataka kuwa nabii atabirie watu. Sio kuingia kufanya vitu vingine ambavyo sivyo, yaani tunajichanganya. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunajichanganya. Lakini wito wangu ni kwa ajili ya kutimiza kusudi nililopewa.
Amen.
Hiyo ndo kazi ya wito. Lakini sote tu watumishi wa Mungu. Lakini wito wangu ndio unanipa mimi kutimiza kusudi nililopewa, ambao katika hilo ndio naenda kulitolea hesabu. Sitaenda kutoa hesabu nyingine, ni katika kile ambacho nilikusudiwa na kutakiwa kufanya, alafu mimi sikufanya kwa sababu niliingia kwa watu wengine. Hapo ndipo panapokuwa na shida. Amina. Tunatakiwa utazame na kusimama katika kusudi uliloitwa kufanya. Unatakiwa usimame, ulitazame lile kusudi uliloitwa kufanya na usimame hapo. Kwa maana uwe hodari katika hilo. Nisomee Zaburi 89.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu.
Amen. Nimempa hodari msaada. Uhodari ni nini? Maana hapa anaposema uhodari ni nini? Joshua akaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu alikuwa anamwambia Yoshua awe hodari na moyo wa ushujaa, ni kwamba aangalie na kusimamia kile ambacho anatakiwa kufanya. Uhodari wetu unatoka ama unatokea katika kile ambacho anatakiwa kufanya na nikakifanya. Kwa hiyo mimi nakuwa hodari katika hili kwa sababu nimekifanya. Wanariadha wanapokimbia, akakimbia, akashindana, akazingatia mpaka akashinda, amekuwa hodari katika hilo. Amen. Kwa hiyo Joshua akaambiwa wewe uwe hodari katika hilo. No. Sasa hapa anasema kwamba yeye humpa msaada huyo aliye hodari. Hodari maana yake ni kukaza, kufanya kwa bidii.
Kile ulichotakiwa kufanya ama ulichokusudiwa kufanya. Kwa sababu uhodari wako unatokea hapo. Ushujaa wako unatokea hapo. Yaani mpaka uitwe shujaa wa imani. Kwa nini nafikiri mitume hao waliokatwa vichwa wakafanya nini? Kwa nini wanaitwa ni mashujaa wa imani? Mimi nawaita mashujaa wa imani kwa sababu kila mmoja alikufa staili yake. Lakini walisimama na walisimamia Injili kwa uhodari mkuu. Na hawakujali hata ilipofika wakati wa kwamba wanatakiwa kuuawa. Walisimama. Ule ni uhodari. Ni uhodari. Ni uhodari. Sasa kufanya kwa bidii kile ambacho nilitakiwa kukifanya bila kutazama mtetereko wowote unaotokea, bila kutazama walio na mimi wamesimama na mimi ama wameenda pembeni, wewe unapasua unaenda. Huo ndio uhodari. Lakini leo hii hatuna hao watumishi ambao wanaweza wakasema, wanakuja wakasema njia ndio hii na haibadiliki. Ni wachache. Wanaogopa, kama wapo ni wachache. Wanaogopa, wanasema sasa nikiwaambia hivyo watasema nawalazimisha, lazima nisikilize na utashi wa watu. Na hao watu wameletwa kwako uwasaidie. Wewe unaenda kusikiliza utashi wao. Sasa wewe ndio unapelekwa nje ama wao ndio unawaleta ndani? Sisi ni watumishi.
Amina.
Amen.
Amina.
Wanakuvuta wewe sasa kwenye uharibifu walioko ndani ndio wanakupeleka huko. Kesho na kesho kutwa unakuwa Eli. Neno linakuwa adimu kwako. Kwa nini? Ule wito, kile ambacho ulikuwa unatakiwa kukiachilia kinapotea. Hautaweza tena. Na utawaona wanaenda vibaya, hautaweza, hautakuwa na nguvu hata kuwakemea. Lakini uhodari huo ambao tunaopokelea nao msaada kutoka kwa Mungu ni pale ambapo unasema kwamba wewe Nelson, wewe ukae vizuri, la sivyo unaharibikiwa. Bila kumwangalia kwamba atarudi kanisani ama hatarudi. Maana msaada wako unatoka kwake yeye. Unaposimama katika ule uhodari, kama ni mwana wa ufalme atasimama, atarudi. Na sisi Mungu ametubebesha dhamana ya watu. Hili nataka ulifahamu kabisa kwamba kama wewe ni mchungaji, kama umepewa kundi, una hesabu ya kwenda kutoa juu ya wale watu. Inapotakiwa, Paulo alimwambia Timotheo mapema sana, inapobidi kukaribia karibia, inapobidi kuonya onya, inapobidi kufundisha fundisha, inapobidi kukemea kemea. Lakini ili mradi watu akikataa yeye mwenyewe basi wewe umenawa mikono, lakini ili mradi umeweza kuwasaidia. Na hapo ndio uhodari wetu ulipo katika utumishi tulioitwa na katika ule wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku moja, siku isiyokuwa na jina, atakuja kusema kama sio mtumishi wangu Mungu yule ambaye Mungu alinipanda chini yake, nafikiri hata wokovu ningekuwa sina leo. Lakini wakati ule wa mwanzo anaona kwamba ni uchungu fulani anausikia. Ndio nimetoa mfano wa mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona kama vile huyu naye anatugasigasa, anatupigia kelele kila saa, sijui na nini, makanisa sasa yako mengi, sijui na nini. Na sawa, mimi huwa sijali, nasema nenda. Nenda tu. Lakini kama Mungu alikupanda hapa kwamba wewe ni ufalme wa Mungu, hata ukirudi sauti yangu utaisikia ni ile ile. Haitabadilika. Ni ile ile. Kwa sababu ni sauti hiyo Mungu aliipanda ndani yangu na akakuleta hapa akijua ndio itakufikisha. Sio kama tunaelewa watumishi wa Mungu. Usije ukamtazama mtu jinsi alivyo alafu ukaenda kama alivyo. Utadaiwa. Amen. Utadaiwa. Katika eneo lolote ambalo uliko, simama kwa uhodari ili kuweza kutimiza kile ambacho Bwana amekuita kufanya. Amina. Kwa hiyo tunapoacha kusimama katika uhodari, tuna vitu ambavyo tutakavyokuwa tunavisababisha ambayo nataka niviseme kwa haraka haraka hapa, nivitaje ili mviandike, then tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi hiki ambacho ni cha pili. Kwa hiyo yako mambo hayo muhimu ambayo nataka nikusikizishe uweze kuyapata, yatakusaidia ili uweze kutunza ama kukaa katika uhodari huu. Yaani hata siku moja usichuje. Unabakia hivyo hivyo, wewe unabakia hivyo hivyo, unabakia hivyo kwa sababu unatazama mbele, una focus kile ambacho tulianza nacho. Mambo hayo muhimu ambayo nataka uweze kuyatambua leo, la kwanza. Kwanza unapaswa utambue ni nani unayemtumikia. Hicho la kwanza unatakiwa ukitambue. Nani ninayemtumikia? Lazima nitambue ni nani ninayemtumikia. Nani ninayemtumikia?
Hilo lazima ulitambue. Usipotambua unayemtumikia ni nani, utaanza kusikiliza wengine na kuwafuata wao. Lakini ukitambua ni nani unayemtumikia, utastick, utasimama hapo. Yakobo alimtaka Raheli, na Raheli akaambiwa sawa, nitumikie miaka 7, akapewa Lea. Hakuridhika ni mpaka alipompata Raheli. Lakini ili ampate Raheli aligharamika tena mara ya pili. Lakini aliona ni kama siku chache kwake, kwa sababu alijua alichokuwa anakitaka ni nini. Na sisi tunapojua ama tunapomjua tunayemtumikia, tunapomtambua Mungu tunayemtumikia, kazi yake haitakuwa nzito kwetu. Hata kama katika muonekano wa kibinadamu itaonekana kama unapita kwenye msukosuko, utavikwa nguvu. Mimi nimeona hiyo Mungu akifanya. Inapofika mahali ambapo anaona hapa ni pazito, kuna nguvu fulani anaivika ndani yangu, najikuta nafanya vitu ambavyo nikirudi baadaye kukaa nasema hivi ni mimi nilifanya. Anaondoa usingizi, ananivika nguvu, utafikiri kwamba ni trekta inafanya kazi. Amenivika nguvu kwa wakati huo kwa ajili ya kupita katika mahali hapo. Sasa ukimjua Mungu unayemtumikia, atakuvika nguvu wakati ambapo anajua kabisa kwamba hapa utaishiwa. Lakini usipomjua unayemtumikia, utakapotazama yale mazingira na hali ya wakati huo, utazimia moyo na hautavuka hapo. Na hata kama ni kitu Mungu alitaka kufanya, kitafia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza muhimu sana, mtambue unayemtumikia ni nani. Kwa hiyo Yakobo alipopewa Lea, alafu akaambiwa unamtaka Raheli, kwetu haviendagi hivyo, wa kwanza pili haolewi kabla wa kwanza. Ingia tena, tumika mara miaka 7. Angesema miaka 7 tena, we wacha nibaki na Lea. Asingepata Raheli, si ndio? Na kwa nini Yakobo alimtaka Raheli? Kulikuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo hata haijalishi ni katika mazingira gani, ni katika hali gani, ni katika jambo gani linaloonekana kwa ugumu wake mbele yako, kuna kusudi ndani yake. Ndio maana Mungu anakuvisha nguvu. Kwa hiyo kulikuwa na kusudi la Yusufu ndani ya Raheli, ambaye ilikuwa lipatikane kupitia Yakobo na Raheli. Amen. Kwa hiyo Mungu akamtia nguvu katika ile miaka 7 ya pili, ikawa kama siku chache kwake. Ile miaka 7 ya kwanza labda aliona kwamba kweli ni mingi kibinadamu, lakini ile miaka 7 ya pili ilipita tu fya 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 ikapita. Kwa hiyo unajikuta tu umevikwa nguvu, unapenya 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 unapenya, yani unapaa. Mimi kuna wakati naona napaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua unayemtumikia, wakati ambapo pana ugumu, atakutia nguvu ya kuvuka pale na utafika upande wa pili. Haijalishi hata kama hilo jambo ni gumu namna gani, atakuvusha. Ninamjua Mungu ninayesema habari zake katika hili. Amen. Kwa hiyo tumemwona Yakobo aliweza kumjua anayemtumikia nani. Yusufu mwenyewe alimjua anayemtumikia nani, kwa sababu wito wake aliujua tangu akiwa mdogo. Alionyeshwa ndoto zile zote. Kwa hiyo alitembea na mwanzo wake. Ndio maana hata alivyoingizwa gerezani hakuogopa. Alitiwa nguvu za kukaa gerezani, wala hakulalamika. Na hata mke wa Potifa alipotaka kumdanganya aingie kwenye uzinzi. Kwa vijana nyinyi wa siku hizi ungesema mimi ndio nimeula na hivi sina kazi, kula kwenye ndio shida, nimepata mwanamke kama mwenye hela, pale nani atajua? Yesu asifiwe sana. Yusufu akasema siwezi kumkosea Mungu wangu, kwa sababu alimjua aliyekuwa anamtumikia naye. Alijua hamtumikii Potifa pale. Yeye alijua kwamba pale amewekwa na Mungu. Kwa hiyo akasema siwezi kumkosea Mungu wangu katika hili. Wangapi watumishi wanapewa nafasi alafu kisha wanahalifu zile nafasi kwa sababu hawajui anayemtumikia nani. Nafasi yoyote ambayo unaopewa, watakiwa wewe usimame kwa uaminifu katika nafasi hiyo. Uaminifu mkubwa sana. Ndio siku nikisema na wanafunzi niliwaambia kwamba Mungu anaijua hata pini ambaye haionekani kwa macho. Hiki anakijua. Na kama ulikabidhiwa wewe, usifikiri utakitupatupa hapo chini alafu Mungu asione. Una hesabu ya kwenda kutoa kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haitajalisha ni katika mazingira gani au katika hali gani. Ukimjua unayemtumikia, utabeba vitu vya Mungu kwa nidhamu ya hali ya juu. Ndio maana watu hawanielewagi mimi. Hawanielewi.
Afadhali mimi hata nguo yangu chukua tupa hapo chini, lakini usiharibu kitu cha Mungu. Usitupe kitu cha Mungu. Naumia na kasirika sana kwa sababu ninamjua ninayemtumikia. Na nataka na wewe umjue unayemtumikia. Yusufu alimjua anayemtumikia. Akasema kwa uzinzi wa siku moja, samahani sana. Kweli mimi ni kijana, damu inachemka. Si mnajiitaga vijana sana nyinyi? Na sijui ni kwa ujana gani ambao siku hizi mimi sioni kama kuna vijana. Wakina vijana walikuwepo kina Yusufu, hawakuzaa kwa ujana wao, walikimbia zinaa. Huwezi kusema wewe ni kijana na ulishindwa kukimbia zinaa. Vijana wana watoto kila mahali, wamezaa kila mahali. Vijana wa miaka 18 na mtoto. Wewe ni baba, una mtoto anakuita baba alafu unasema kijana wa wapi? Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini hapa.
Amen.
Vijana ni kina Yusufu ambaye alisema siwezi kumkosea Mungu wangu mimi.
Amina.
Alimjua anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe taka kujua unayemtumikia ni nani, itakuepusha na mengi.
Amen. Amina.
Utatunza maisha yako, utatunza utumishi wako, utatunza mwili. Unatiishwa na unakaa bila zinaa. Hatukai kwa kujizuia, miili ilitiishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye ujana mwili unatiishwa.
Amen.
Ndio maana kina Yusufu alikimbia zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nasema na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo pia alijua anayemtumikia ni nani. Nisiseme sana hapo. Yesu pia alijua aliyekuwa anamtumikia ni nani. Ndio maana katika michangano yote ambayo Mafarisayo walijaribu kumchanganya, hakuna mtu aliweza kufanikiwa. Kwa sababu alijua, kwanza alijua muda alionao hapa, na akajua nani anayemtumikia. Kwa hiyo akasema msinipotezee muda. Na wewe ukijua ya kwamba unaishi leo na kesho hujui kama utakuwepo, utafanya kazi leo kama mbele hutafanya tena. Lakini unashangaa watu wanazurura zurura tu, wanazurura zurura tu, wanazurura, wanafikiri kwamba kesho ipo. Alafu kabla hujaelewa nini kinaendelea umekufa. Yesu asifiwe sana. Yesu alijua nina miaka hii na lazima kabla muda wangu wa kuondoka hapa hujafika, kusudi hili lazima mimi nimalize. Ungefanya kazi, hakuna mtu angekwambia fanya, hakuna mtu angekuburuza, hakuna mtu angekuita njoo ufanye, ungekimbia mwenyewe kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ungekimbia mwenyewe kwenda kufanya hiyo kazi. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Mjue unayemtumikia ni nani. Bwana Yesu asifiwe. La pili, mfurahishe yeye. Hiyo andika tu hiyo ambayo tumesema ya kumtambua unayemtumikia, andika hiyo ya Yakobo sura ile ya 29, japo hatutasoma kwa sababu ya muda, mstari wa 18 mpaka 28. Yakobo 29 mstari wa 18 mpaka 28. Eti Yakobo Mwanzo. Mwanzo, sorry. La pili, katika kutumika kwako, unapowakilisha wito wako, hakikisha kwamba unampendeza yeye. Amen. Yaani unamfurahisha yeye aliyekuita na sio kujipendekeza. Usitafute kujipendekeza. Usitafute kujipendekeza kwa Mungu wala kuwapendeza wanadamu. Swala la kwenye utumishi unaweza kuwapendeza wanadamu, lakini kwenye wito hauwezi kuwapendeza wanadamu. Hauwezi, kwa sababu wito umesimama katika kumpendeza yeye aliyekupa huo wito, kwa sababu wito aliweka ndani yako kwa ajili yake ili utimize kusudi lake. Wewe kuna wanaoumia humo, wewe kuna wanaofanya nini, ni kwa ajili yake, kwamba hayo yanatakiwa yatendeke ili yeye aweze kujichukulia utukufu. Kwa hiyo kama kuna wa upande huu atakuwa anaumia, lakini wa upande huu atapata furaha. Amen. Kwa hiyo kunakuwa hakuna cha kusema ati kwamba nataka kwa sasa watanielewaje? Sasa ili kundi watasemaje? Sasa sijui nini. Hapana. Wito wako upo kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kwa maana ya kumfurahisha, kwamba ninapotimiza wito wangu Mungu anafurahi na mbingu zinashangilia, kama nilivyosema pale mwanzo. Kwa hiyo hapa sitaeleza sana kwa sababu nilizungumza hiyo kule mwanzo. Kwa hiyo katika kutafuta kujipendekeza ama kuwapendeza wanadamu ndiko kumkosea Mungu kunaingia ndani yako. Maana hautaweza kusimama kwenye wito hata siku moja kama umelenga kuwapendeza wanadamu.
Utawatazama kwenye macho. Alisema mwalimu hapo, mtumishi wa Mungu, kwamba aliambiwa na walimu wake kwamba avae uso wa gumegume. Utawapendeza wanadamu kwa sababu utawaonea haya ya uso. Lakini ili kutimiza wito wako wapaswa kuvaa huo uso wa gumegume. Wapaswa kuvaa. Ndio maana hata Paulo aliuvaa uso wa gumegume akasema, we Petro, hata kama ulikuwa na Yesu lakini hapo umekosea. Umeona? Alikuwa anatimiza wito wake. Hata kama wewe ulikaa na Yesu, hata kama wewe ndio uliyosema sijui nini Yesu ndio Masihi na nini na nini, lakini hapa umekosea. Alivaa uso wa gumegume. Maana Petro naye angemwambia wewe hujakaa na Yesu. Unajua kungeingia mabishano pale. Wewe ukuwepo wakati Yesu akiwepo, umejuaje kama nimekosea? No. Lakini kwa jinsi ambavyo alivyosimama akasema, Petro hakuweza kuendelea kusema. Alitambua makosa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unamfurahisha Mungu ambaye aliyekuita. Hapo utaandika Mithali 10 mstari wa kwanza na wa pili. Utaenda tu kusoma nyumbani kwa sababu ili niyataje yote haya kwa kuokoa muda. Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili utaiandika hiyo. Ya tatu tumeshaandika, eh? Ya tatu, kama mtumishi wa Mungu ambaye unajua una wito ndani yako, hakikisha unajifunza kukusanya wakati wa hari. Kusanya wakati wa hari. Kusanya wakati wa hari. Wakati ambapo hamna. Sorry, wakati ambapo unakusanya kwa ajili ya kutumia wakati ambapo kuna shida. Unakusanya. Unakusanya. Usije ukasema kwamba sasa mimi ninavyo, kwa hiyo wewe nakula, wewe nakula hiki nafanya hiki nafanya hiki. Itakapofika wakati wa uhitaji utakuwa hauna cha kufanyia kazi. Kwa hiyo uwe makini sana katika eneo hilo, hakikisha unakuwa mkusanyaji. Hiyo andika Mithali 6 sura ya 6, Mithali 6 sura ya 6 mpaka mstari wa 9. Biblia inatuambia tujifunze kwa chungu. Chungu ni wale wadudu sisimizi. Biblia inasema tujifunze kwao, wale hujikusanyia. Utawakuta wanabeba mizigo, ukiona wanatembea wanabeba mizigo yao wenyewe, wanaenda nayo, wanajua wanaenda kuhifadhi wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi nataka tujifunze kutoka kwao, tukusanye. Kwa hiyo kuna wakati ambapo utakuwa unaona kwamba kuna ushwari katika utumishi wako ama katika maisha, huo ni wakati wa kukusanya. Kile utakachokusanya ndio kitakuja kukusaidia wakati ambapo hautakuwa na nafasi ya kufanya hayo. Hautakuwa na nafasi ya kuomba. Kuna kipindi ambacho huwezi kuomba. Mimi kuna kipindi, kwa mfano leo nimwambia Bwana Yesu, leo nalala mpaka asubuhi. Siamki kuomba, sifanyi chochote. Kabisa nimwambia. Lakini kwa sababu najua nishakusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia leo nalala. Nilichoka jana mpaka nikikaa hivi naangalia kama vile naamka. Nikiwa kwenye kazi kama hivyo nakuta mimi hata chakula sikijui tena. Nakuja kushtuka baadaye, mimi nilikunywa chai mimi kweli, naanza kutafuta nilikunywa kweli ama sikunywa sijui. Nakuta kumbe sijanywa. Nitakimbia nazunguka na kikombe changu, kama ni cha uji nazunguka nacho huku, nazunguka nacho. Lakini kuna wakati nakuwa tu nakuta kila kitu kiko shwari. Hakuna vitu vigumu vigumu vya kufanya, hakuna zile hectic moments hazipo. Wakati huo unajikusanyia nguvu. Sio sema sasa kila kitu kiko sawa, kwa hiyo hata sina haja ya kuomba. Siku tufu tufu zitatokea, utaanguka au utaweza kuvuka hapo. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tujifunze kukusanya wakati huo, kwamba ile akiba ndio utatembea nayo sasa, wakati ndio itakuvusha hapo. Amin, haleluya. Nafikiri tumeweza kuelewa. Usiishi kwa kula leo, maisha ya Kitanzania usiishi hayo, kwamba maisha ya Kitanzania ni kutoka mkononi na kuingia mdomoni. Usiishi hayo katika maisha ya kiroho. Siku shetani atakuamkia siku hiyo akasema mimi nimemwamkia Hellen, alafu nikawa sina akiba, itakuwa ni ngumu kwangu kusimama ama kukabili ile hali ambayo nimekutana nayo. Kwa hiyo kujikusanyia wakati wa hali ni muhimu. Wakati wa mvua wale chungu chungu au chungu huwezi kuwakuta wanazurura hapo, lakini wanakuwa kuna huko walikojificha huko kwenye mashimo yao. Ndio unakuta wamekaa kule, washakusanya vyakula vyao, wanaishi starehe, wanakula. Ikifika wakati wa jua ndio unaona sisimizi wanatoka, wanazunguka, kwa sababu wanajua huku nje kuko dry, watapata vitu. Lakini wakati wa mvua huwezi kuwakuta wanazurura, so wanajua watakufa.
Kwa hiyo Biblia imetuambia katika Mithali 6 kwamba tujifunze kutoka kwa chungu kujikusanyia. Ya nne ni kwamba hakikisha hazina yako ya ndani imebeba akiba. Usikae kwenye maisha ya wokovu kimtego mtego. Yaani ile ya kukurupuka, sasa hii ndio kumetokea hivi. Kwa hiyo sasa jamani, hakikisha una akiba ya kutosha ndani yako. Akiba ya kutosha itakupa wewe mwendo mrefu wa kustahimili hali ya wakati huo. Pasipokuwa na akiba ya maombi ndani yako, akiba ya neno ndani yako, hautaweza kuwa na mwendo wa kwenda. Kitu kidogo tu utashangaa umeshaanguka. Kitu kidogo umeshaanguka. Unakuwa ni mtu wa kuinuka na kusimama na kuinuka na kusimama, na utumishi wako utashindwa kwenda na hautaweza kuvuka na kwenda mbali. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu atakuwa ameweka mbele yako kufanya, itakupa uzito wa kufikiria na siku nyingi mpaka kuweza kufikiria pale. Unaweza ukaona kwamba Mungu anafanya vitu fulani ukasema, huyu anafanyaje, mbona anaenda haraka? Na sasa umeshafanya hivi, na sasa umeshafanya hivi. Alikuwa na akiba. Sasa kupitia ile akiba ndio inampa mwendo wa kwenda hata wakati ule ambapo kuna upungufu. Kwa hiyo zile akiba iliyoko ndani yake ni kama akiba ya pesa ukiweka benki, siku umefukuzwa kazi, utakula ile akiba mpaka wakati mwingine. Na kama ulikuwa unapata mshahara unakula yote, unakula yote. Umefukuzwa kazi leo, kesho kwa mlangoni kwa marafiki, sasa ni ukweli napata 10,000 watoto wanakufa njaa. Lakini ukiweka akiba mpaka uje ukaanza kusema hayo ni muda mrefu. Na unaweza ukashangaa kwamba umekuja kupata kazi kabla hata hujaenda kwenye nyumba ya mtu kwa sababu ulikuwa na akiba ya kutosha. Kwa hiyo katika hali ya kibinadamu tu pia tunatakiwa kuweka nini? Akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si zaidi kwa mambo ya rohoni. Amen. Iandikie hiyo Mithali 10 sura ya 5. Mithali 10 sura ya 5. Mithali 10 sura ya 5. Ya 5 anasema epuka zinaa kwenye utumishi wako. Epuka zinaa kwenye utumishi wako. Jamani, kama kuna dhambi mbaya kabisa ambayo inaua ama ni sumu kali, sisemi zingine zinafaa, lakini azei ya zinaa ni mbaya sana kwa sababu inatendeka katika mwili. Kama mtumishi wa Mungu unataka usichuje, yani uende tu hivi ukipanda, usiende ukaenda hivi. Hiyo ni dhambi iepuke. Imeharibu watumishi wengi sana. Haiwazuii kusimama madhabahuni, lakini inazuia ile mamlaka ya kimungu kukaa ndani yako. Kwa sababu unajua mamlaka, unatoa neno linaambatana na mamlaka ya kimungu ndani yake, inapotea, inakuwa haipo. Na mtu anahubiri, mtu anafundisha, mimi nasema hapana. Lakini mamlaka ya Mungu inakaa ndani ya mtu wakati ndani yake ni kusafi. Ndio yeye huruhusu ile mamlaka yake itende kazi ndani ya mtu yule. Hakuna jeshi linalompatia mwizi silaha. Hamna, si ndio? Jambazi silaha hamna. Kwa sababu atapewa kwa ajili ya kwenda kufanyia uhalifu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuachilia mamlaka yake ndani ya mtu ambaye tayari ameshajiungamanisha na shetani kwa njia ya uzinzi. Ataitumia ile silaha kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipiga kanisa na kuharibu. Kwa jinsi gani? Ile nguvu ambayo Mungu ataiachilia kwake, kama atakuwa ameiachilia, ndio itatumika kunasa watu wengi kwenye dhambi hiyo. Na hii ndio uje ukaelewe kwamba kwa nini leo watumishi wengi wamegeukia kwenda kuzimu kuchukua dawa. Ni kwa sababu wamepoteza ile mamlaka kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kwa sababu bado wanataka kumaintain, kusimama katika ile nafasi, waonekana kwamba bado wapo. Kwa hiyo wewe hautajua kwamba huyu anatumia kitu gani. Kwa hiyo utamuona tu bado yuko pale, unaona vitu vinafanyika, unasema bwana ana Mungu, ana Mungu, lakini hapana.
Mamlaka ya kimungu haipo, kwa sababu vitu hivyo vile haviendi pamoja. Haviendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo utaandika Mithali sura ya 6 mstari wa 30, mstari wa 32. Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Mithali 6:32. Ya mwisho ya 6 ni kwamba uepuke dhambi kama dhambi, yani dhambi zote ziepuke. Kwa maana usifanye kitu kibaya. Linda moyo wako, ilinde nafsi yako, linda kinywa chako, na uwe mwepesi wa toba. Kitu ambacho kinapeleka watumishi wengi sana kuzimu leo wakifa, kujihesabia haki. Mimi hata kama ni mtumishi mkubwa namna gani, siwezi kutembea juu ya kanuni za Mungu. Lazima nitembee kwenye kanuni zake. Siwezi kuvuka juu eti kwa sababu kwamba mimi sijui na kanisa kubwa sijui na nini, hapana. Mahali popote Roho Mungu atakaponishuhudia ya kwamba hapa Hellen umekosea, wakati mwingine ananiambia kabisa hapo umekosea, na basi nisamee, na nenda kaombe msamaha. Na mimi sina ujanja. Nasema nisamee. Hata kama ni watoto wangu nisamee, nimekosea. Alafu nasikia kama nimemwagiwa maji baridi huku, nasikia furaha inarudi tena. Sasa unaonaje nikifanya hivyo nikatembea nayo? Omba msamaha siombi. Nishafungika huku mzigo huu. Mwingine tena nafanya omba msamaha siombi. Furushi la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, nakuwa mzito. Ninapokuwa mzito katika hilo, nabaki nikijihesabia haki na kuwalazimisha watu kunitambua mimi ni nani, kwa sababu utambulisho wangu umepotea mbele za Mungu. Lakini utambulisho wetu unatokana na Mungu mwenyewe.
Amina.
Ni yeye ndio anaweza kutambulisha. Hata ukajificha huku chini hivi, ikifika wakati wa kukutambulisha atakutambulisha. Alifanya hivyo kwa Yusufu, alifanya hivyo kwa Daudi.
Amina.
Ndugu zake walikuwepo nyumbani, lakini ilipofika wakati wa kumtambulisha Daudi, alifatwa porini akaletwa. Kwa hiyo haitajalisha kwa namna gani. La msingi ni kwamba hakikisha unaepuka dhambi, unaepuka maisha ambayo ni mabaya, unaepuka kitu chochote ambacho kitakuletea hatia mbele za Mungu. Na kwa sababu wewe ni mwanadamu, basi ikifika mahali umeghafilika, uwe mwepesi wa kuomba msamaha.
Amen.
Amen. Usijihesabie haki katika hilo. Tusimame.